Manane.
Ilikuwa saa 8 na dakika 2.
Haleluya. 2. Haleluya.
Haleluya.
Yes.
Saa 8 ya usiku nimelala, nikapaliwa na mate, nikashtuka usingizini, nikakuta pumzi yangu ni ndogo sana, alafu ninakohoa, mate yamenipalia, hewa ni ndogo.
Siku ndogo palia hali ndogo.
Haleluya.
Yes.
Nikaanza kuomba. Mume wangu aliposikia naomba, naye akaamka, tukaliamsha, tukapiga makombora kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, tukavunja kila roho za mauti, tukaharibu kila kazi ya ibilisi, tukaangusha kila kilima kilichosimama mbele yangu.
Haleluya. Mashariki, magharibi. Amen. Ibilisi. Simama mbele yetu.
Haleluya.
Amen.
Na nikawa salama, mshangilie Yesu.
Bwana. Haleluya. Oh yes.
Na baada ya hapo nilipoingia kulala, nilikuwa nimefungulia wapo radio, kwa hiyo nilikuwa nasikiliza zile nyimbo za taratibu.
Wapo radio, nyimbo za taratibu taratibu, pia umeambiwa
Katika kusikiliza zile nyimbo za taratibu, ndipo nikasikia nimeambiwa katika kitabu cha Ezekiel.
Ezekiel.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Ezekiel.
Ezekiel.
Sawa pendwa?
Yes.
3. Nikaamka niweze kuisoma Ezekieli 3.
3.
Nikaisoma yote, alafu Mungu akaanza kusema na mimi.
Nami
Kile Mungu alichosema na mimi usiku wa manane ndicho ninachosema na wewe.
na wewe asikia.
Kichwa cha andiko hilo andika, kuonya na kuonyeka kunaepuka kifo.
Onye. Yes. Kuonya na kuonyeka kunaepusha kifo.
Kuonya na kuonyeka kunaepuka kifo. Kwa hiyo nikaja kujua kumbe Mungu alitaka niamke ili anipe jambo la kusema na wewe asubuhi ya leo.
Ni haleluya.
Ujumbe niliokuwa nimeuandaa kwa ajili ya ibada ya leo, ule ujumbe ukafutwa, ukaleta ujumbe huu ninaokupa asubuhi ya leo.
Kwa ukionya unaepuka kifo.
Haleluya. Mtu yeyote afanyaye mambo mabaya, halafu wewe ukamuona au ukajua, ukaacha kumuonya, mtu huyo ajapokufa damu yake itadaiwa mikononi mwako.
Mabaya ukamuona au mikononi mwako.
Haleluya.
Amen.
Mtu yeyote anayefanya mabaya na wewe unajua ya kwamba anafanya mabaya, au unasikia ya kwamba anafanya mabaya, halafu ukaacha kumuonya, mtu huyo ajapokufa damu yake itadaiwa mikononi mwako.
Mabaya, fanya mabaya, fanya mabaya, kumuonya mikononi mwako.
Haleluya.
Amen.
Heri umuonye, heri umkaribie mtu huyo,
Pia tu
ili damu yake isidaiwe kwenye mikono yako.
daiwe mikononi mwako
Kuonya ni agizo kutoka kwa Bwana.
kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Ndio maana ukisoma Biblia inakwambia onya, kemea, karibia.
Onya, kemea, karibia
Hakuna kubembelezwa na kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa.
chupa
Neno la Bwana ni hai na lazima lisemwe kama lilivyo.
hivyo.
Ujumbe wowote wa kimungu lazima ufike kama ulivyo. Anaposema kuonya ni lazima tuonye.
Onyane.
Anaposema tukaribie lazima tukaribie.
Amen.
Anaposema tukemee lazima tukemee.
Kemea. Hallelujah.
Haleluya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka kufa.
Nataka kufa.
Mtu yoyote anayekataa kuonywa, mtu huyo ujue anataka kufa.
Onyeka. Kufa.
Mtu huyo anayetenda mambo kwa siri, halafu akionywa ananuna, akionywa anavimba, akionywa anataka apasuke. Kwa nini ameonywa? Nitakuonya, vimba, pasuka, nitakuonya ili usije ukafa nikadaiwa damu yako.
Yes.
Haleluya.
Aonyaye mara nyingi na kushupaza shingo lake.
Haleluya.
Oh.
Hatuwezi kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa.
Oh yes.
Hizi ni siku za mwisho na Yesu yuko mlangoni.
Amen.
Hakuna dalili yoyote ambayo inaongelewa kwenye Biblia ambayo haijaonekana.
Hallelujah.
Dalili zote ziko wazi, zinajidhihirisha.
Yes.
Kwani lazima ifike mahali ukweli wa Mungu usemwe kama ulivyo.
Tulivyo.
Haleluya.
Amen.
Sindano inayouma ndio inayoponya.
Ponya.
Dawa ya kwenye kidonda inayouma ndio inayokausha kidonda.
Uma kidonda.
Mtu anaumia, amejikata, ana shimo kubwa, lakini unasikia mwekeni chumvi.
Hallelujah. Chumvi.
Chumvi inauma, si ndio?
Sana.
Inauma sana.
Sana.
Tena mtu mwingine anaweza hata akazimia Muda kwa ajili ya yale maumivu, lakini akitoka hapo amepona.
Yes. Ya maumivu. Amepona.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa Bwana akasema na mimi kwa habari ya kuonya.
Kuonya.
Sawa?
Amen.
Kuonya ni agizo kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Naandika andika.
Yes.
Kuonya ni agizo kutoka kwa Mungu mwenyewe, maana Mungu hapendi mtu atende dhambi wala hapendi mtu afe.
Kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yes. Afe katika dhambi.
Andika haraka. Mungu hapendi mtu atende dhambi wala Mungu hapendi mtu afe, ila mtu mwenyewe ndio huwa anapenda kutenda dhambi na kutoka katika njia ya Mungu na kumpa shetani sababu ya madai.
Hallelujah. Afe dhambi sababu ya madai. Hallelujah.
Mtu mwenyewe ndio huwa anapenda kutenda dhambi na anatoka katika njia ya Mungu na anampa shetani njia ya madai.
Yes. Dhambi ya Mungu dai.
Mtu mwingine unaweza ukajiuliza, madai yapi? Shetani anaweza akadai vipi?
Pepo.
Shetani huwa ana madai.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na hayo madai huwa anayadai kupitia neno hilo hilo la Mungu ambalo wewe unalisoma.
Hilo hilo la Mungu. Hallelujah.
Anadai.
Neno.
Haleluya.
Amen.
Aliweza kumfuata Yesu.
Yes.
Wewe ni nani? Haleluya.
Amen.
Alimpata Yesu shetani. Tena akamwambia imeandikwa, fanya 1 2 3.
Imeandikwa. Yes.
Yesu naye alijaa neno na yeye akamwambia imeandikwa.
Imeandikwa.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Hebu tuangalie Mathayo 4:5 mpaka 7.
4, 5 na 5. Yes.
Mathayo 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mathayo 4, naenda haraka haraka, niko nje ya muda kabisa, lakini ni lazima tuwe tunampa Mungu muda wa kumsifu. Maana Biblia inasema Mungu huketi katikati ya sifa.
Neno la Mungu linasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
akamkalisha juu ya kinara kabisa.
akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini,
Akamwambia, wewe si ni mwana wa Mungu? Na kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, hebu jirushe hapo.
kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
atakuagizia malaika zake,
atakuagizia malaika zake
na mikononi mwao watakuchukua,
na mikononi mwao watakuchukua.
usije ukajikwaa mguu wako.
Shetani, usije ukajikwaa mguu wako. Akamtega Yesu. Yesu akamjibu, imeandikwa. Amen.
Amen.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani anafuatiliaga neno, alafu akianza madai anadai kupitia neno. Sikia nikwambie, neno lipi ambalo shetani anaweza akafanya madai kwa mtu yeyote anayetoka kwenye njia ya Mungu? Ni neno lipi? Hebu soma Warumi 6:23. Warumi 6:23. Mtu yeyote aliyetoka kwenye njia ya Mungu, yapo madai ambayo shetani anaweza akayafanya kuitaka roho yako. Shetani ataitaka roho yako kupitia hilo hilo neno. Soma Warumi 6:23.
Neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Anaposema mshahara wa dhambi ni mauti, ni Bwana anasema. Amen. Mshahara wa dhambi ni nini? Nijibu amina, maana unanisikia. Mshahara wa dhambi ni nini? Sitaacha kukwambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lazima ulijue hilo kwamba mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo mtu anapaswa achague karama ya Mungu awe na uzima wa milele, au achague kutenda dhambi afe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa siku ya leo mimi nataka nikueleze ukweli kwamba usipokubali kuonywa au kukemewa na mtu yeyote, usipokuwa mtu mwenye kuonya au kukemea, yule mtu utakayeacha kumkemea, yule mtu utakayeacha kumuonya, mtu huyo atakapokufa damu yake itadaiwa mikononi mwako. Lakini ukimuonya alafu akakataa, akadharau, akakengeuka, akajiona anajua, damu yake itadaiwa mikononi mwake yeye mwenyewe.
Sema, hata ikawa mwisho wa siku 7,
Hata ikawa mwisho wa siku 7,
neno la Bwana likanijia
neno la Bwana likanijia na kusema,
na kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
mwanadamu wewe hapo nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi sikia neno hili litokalo kinywani mwangu.
Sikia neno litokalo kinywani mwa Bwana.
Akawapa maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambiapo mtu mbaya,
hakika utakufa,
hakika utakufa.
wewe usipomuonya.
Wewe usipoenda kumwonya, tulia kwanza hapo hapo. Biblia imeshasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti,
Nataka unijibu kwa sauti, mshahara wa dhambi ni nini?
mauti.
Kwa kama mshahara wa dhambi ni mauti, ni Bwana amesema, si ndio? Kwa hiyo Bwana ameshasema mshahara wa dhambi ni mauti. Halafu ni mtu mbaya ndo anaambiwa. Halafu wewe au mimi usipomwonya yule mtu mbaya, atakapokufa nini kitafuata? Soma hapo, nimwambie hapo mtu mbaya.
Wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Atakufa katika uovu wake, hujamuonya. Kwa ni lazima atakufa, kwa sababu Bwana ameshaagiza mshahara wa dhambi ni mauti.
lakini damu yake nitaidai mikononi mwako.
Lakini damu ya mtu huyo itadaiwa kwenye mikono yako.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
wala yeye haachi ubaya wake
wala yeye haachi ubaya wake,
wala njia yake mbaya,
wala njia yake mbaya,
atakufa katika uovu wake,
atakufa katika uovu wake.
bali wewe umejiokoa roho yako.
Wewe uliyemuonya umejiokoa roho yako. Haleluya. Sikia nikwambie asubuhi ya leo, mtu yeyote siri, ujumbe wa Bwana umekuja kwako asubuhi ya leo. Acha njia mbaya, acha njia mbaya, acha njia mbaya. Jambo lolote unalolifanya kinyume na Bwana, acha njia mbaya. Jambo lolote unalolifanya halimpendezi Mungu, acha njia mbaya. Kama unaroga, acha. Kama unaiba, acha. Kama unazini, acha. Wewe ni kahaba, acha. Wewe unafanya dhambi ya kuiga, acha. Kama unaenda kwa waganga, acha mpendwa. Kama unatapeli watu, acha. Ninakuonya asubuhi ya leo, sitaki kudaiwa damu yako. Sitaki kudaiwa damu yako. Acha kila dhambi ambayo unaijua Bwana ameikataa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema ukinikataa nami nitakukataa.
Nitakukataa mbele za watu.
Ukimkaribia Bwana naye atakukaribia.
Naye atakukaribia. Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Asubuhi ya leo au mchana wa leo, mkaribie Bwana ili akukaribie.
Ili naye akukaribie.
Haleluya.
Oh yes.
Soma Ezekieli 3:19 mpaka 21. Sina muda mrefu. Ezekieli 3:19 mpaka 21.
Amen. Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
wala yeye haachi ubaya wake
wala yeye haachi ubaya wake,
wala njia yake mbaya, atakufa
wala njia yake mbaya, mtu huyo atakufa katika uovu wake.
katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
Bali wewe umejiokoa roho yako.
Tena mtu mwenye haki akiacha haki yake
Tena mtu mwenye haki, mtu mwenye haki,
na kutenda uovu,
tulia hapo, mtu mwenye haki akiacha haki yake. Mtu mwenye haki ni mtu gani? Mtu mwenye haki ni wewe na mimi tunaosema tumeokoka. Mtu mwenye haki ni wewe na mimi ambao tulisema Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, ninazitubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Kuanzia leo Baba, mimi ni mali yako. Halafu unakengeuka, unarudi kwenye uovu, nini kitakupata? Endelea.
nami nikiweka kikwazo mbele yako,
Bwana akiweka kikwazo mbele ya mtu huyo,
atakufa kwa sababu hukumuonya.
atakufa kwa sababu hakuonywa.
Atakufa katika uovu wake,
Atakufa katika uovu wake,
wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa.
wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa. Mpendwa, kama uliimba mpaka mbingu ikatikisika, ukitoka kwenye njia ya Bwana hautakumbukwa. Kama ulikuwa muombaji mpaka ardhi ikatikisika na mbingu ikakubali, lakini ukitoka Wayahudi akawaambia, nimtendeje Yesu? Wayahudi wakasema asulubiwe. Akasema, kwa hiyo kati ya Baraba na Yesu nimfungulie nani? Wakasema mfungulie Baraba. Ili hali Baraba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni katili sana, alifanya vitu vibaya sana mpaka kaenda jela Baraba kwa ajili ya uovu na maovu aliyoyafanya. Lakini alipofungwa na Yesu, Wayahudi wakaona kuliko afunguliwe Yesu, heri afunguliwe Baraba. Pilato akasema, kwa kuwa mmesema nimfungulie Baraba na mtu huyu hana hatia, damu ya mtu huyu sitadaiwa mikononi mwangu, bali iwe juu yenu na watoto wenu. Nami asubuhi ya leo napenda kusema hivi, ninakuonya, lolote ulifanyalo kwa siri, jua kwamba Bwana analiona. Hakuna dhambi inayofichwa sirini, hakuna maovu yanayofichwa sirini. Utamficha jirani yako, utamficha mume wako, utamficha mzazi wako, utamficha ndugu yako, lakini Bwana hautamficha. Hautamficha, maana macho yake yanaona kila mahali. Jicho la Bwana linapita kila mahali, linamchunguza mtu mwema na mbaya.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawapenda sana Wayahudi kwa sababu walisema Yesu asulubiwe. Mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu hatutakuwa na sababu ya kujitetea. Wayahudi waliposema Yesu asulubiwe, Yesu alisulubiwa. Damu ya Yesu ya Kalvari ikamwagika, ikatoka kwenye mbavu, ikatoka kwenye mikono, misumari aliyogongwa na taji ya miiba aliyovikwa vilifanya mimi na wewe leo tuweze kukaa hapa na kutulia na kusikiliza neno la Mungu. Ile damu ya Kalvari bado inanena mema. Sasa wewe ambaye unakiuka, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, utadaiwa. Haleluya, utadaiwa. Siwezi kukwambia kwamba mpendwa, fanya unachojisikia tu, neema ya Mungu ni kubwa mno. Hapana, kwa ajili ya neema ya Mungu ni kubwa ndio tutende dhambi? Naomba unijibu tu. Tutende dhambi kwa sababu neema ya Mungu ni kubwa? Tutende dhambi kwa sababu Yesu alikufa msalabani? Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuziacha. Ndipo akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana akupumzishe leo. Utue mizigo yako leo. Tua mizigo yako kwa Yesu leo. Mzigo wowote ambao unauona ni mzito, utue kwa Yesu leo. Haleluya. Kila dhambi ikuzingayo, dhambi inayokusonga, dhambi unayoiona inakushinda, dhambi unayoiona ni ngumu, ninajua ya